صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. إخوة الإسلام, sisi Waislamu huwa tuna qaida maalum. Qaida yenyewe, tunapomuona ndugu yetu Muislamu amefanikiwa katika jambo lake, ameoa, Mola amemruzuku mtoto, amenunua, ameuza, amemaliza kusoma, huwa tunatoa tahnia kwa mtu kama huyu, yani twampongeza na tunampa tahnia. Na jambo kama hili amrun matlubun shar'i, sheria haikatai jambo kama hili, bal yamsisitiza Muislamu awe na jambo kama hili. Anapomwona ndugu yake Muislamu amefanikiwa katika jambo lake, ampe tahnia, yani ampongeze katika jambo kama ile na amwombee baraka. Lakini twatoa, yani twatumia kilima gani cha kumpa tahnia mtu kama huyu? Bila shaka tunatumia kilima cha kumwambia mabruuk wa alfu mabruuk. Je, kilima kama hichi ni sawa katika lugha? Lughatan, kumwambia mtu alonali saada katika mambo yake, kumwambia mabruuk? Jawabu linalojitokeza hapa, jawabu siyo sawa, yani haambiwi mabruuk wala haambiwi alfu mabruuk. Kilima cha usawa cha kumwambia mtu kama huyo alonali saada katika mambo yake ni kumwambia mubarak, asiambiwe mabruuk. Suala litatokeza, ma huwa alfarqu baina almabruk walmubarak? Kuna utofauti gani kati ya mabruuk na mubarak? Tunapotaka kujua utofauti wa vilma viwili kama hivi, mabruuk na mubarak, lazima turudi katika ilmu ya sarfa, ndiyo itaweza kutuambia utofauti wa vilma kama hivi. Tutaanza na kilma cha mabruuk. Ulamau sarfi wanasema kilma cha mabruuk hii ni sigha ya ismul maf'ul ambayo fi'li yake ni fi'lun lazimun thulathi, ambayo kwamba ni baraka yabruku burukan. Tafsiri ya baraka, baraka amepiga magoti, na hakuna lugha fasaha kama lugha ya Kiarabu. Binadamu anapopiga magoti huwa haambiwi baraka, anaambiwa jathaa. Baraka inatumika kwa albair, annaqa, ngamia. Yani ngamia anapoweka mikono yake chini akapiga akalala akapiga magoti, Waarabu wanamwambia baraka, amepiga magoti. Sasa kilima cha mabruuk imetokamana na fi'li kama hii baraka, baraka yabruku burukan. Sasa unapomwambia mwenzako aliofaulu katika jambo lake ukamwambia mabruuk, maana yake kwamba unamwambia baraka alaika albairu, ngamia akupigie magoti, ndiyo tafsiri yake. Bila shaka hapo si dua, hukumwombea dua, ulimwambia baraka alaika albairu, na maana yake kwa ngamia akupigie magoti. Tunapoenda katika lafdhi ya mubarak ambayo tumesema ndiyo lafdhi ambayo kwamba ni sawa aambiwe yule aliofaulu katika jambo lake, na hii ni sigha ya ismul maf'ul ambayo kwamba fi'li yake ni fi'lun rubai ambayo ni baraka yubariku mubarakatan. Ismul maf'ul yake mubarakun, maana yake uwe ni mwenye kubarikiwa. Na utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Katika Sahihain, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, Mtume alipooa yule sahaba anaitwa Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, alipooa Mtume alimpa tahania. Mtume alimpongeza sahaba kama huyu, akamwombea dua. Dua aliyomwombea Mtume alimwambia barakallahu laka wa aulim walau bishatin. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki, yani barakallahu laka. Hakumwambia mabruk, alimwambia barakallahu laka. Na ulama wanasema maana ya baraka, maana yake jaala Allahu fihi alkhaira wal baraka, Mwenyezi Mungu ajalie katika jambo kama hili khairi na baraka, ndiyo maana ya barakallahu laka. Mtume alimwambia Sayyiduna Abdurrahman bin Auf hivyo, kisha akamwambia wa aulim walau bishatin, fanya walima hata kama ni kwa kijibuzi. Na nitakupatia mifano kadhaa kwa usawa, sio kusema mabruk, usawa ni kusema mubarak. Leo sisi tunaposwali Idi, mara nyingi twaswali Idi, tunatumiana message ya kupongezana na kuombeana dua, tunasema Idun mubarakun alaikum, hatusemi Idun mabrukun alaikum. Mara nyingi twaswali Jumaa, huwa tunapongezana katika ibada ya Jumaa, tunasema Jumaa mubaraka, hatusemi Jumaa mabruk. Twende kwa Sayyiduna Isa alayhi salam ndani ya suratu Maryam alipojieleza kwamba yeye ni nani, faqala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Katika maneno aliyoizungumza mahalu shahidi, Nabii Allah Musa alisema, Isa alisema waja'alani mubarakan, hakusema waja'alani mabrukan. Kwa nini? Kwa sababu mabruki haingii hapo, kwa sababu mabruk fi'li yake tumesema ni baraka, na baraka maana yake amepiga magoti. Ikhwata alislam, naomba tunapomwona mwenzetu amenali saada, amefaulu katika miradi yake, amepata yale mambo aliyokuwa akiendea mbio, basi naomba tumpe pongezi, naomba tumpatia hongera, naomba kwamba yule mtu kama yule aombewe dua ili azidi kufaulu. Lakini lafdhi yako iwe ni lafdhi hii, umwambie kun mubarakan, kuwa ni mwenye kubarikiwa, au mwambie barakallahu laka, barakallahu fika, barakallahu alaika. Zote hizi za kubalika, lakini katika sharia hakuna kitu kinachoitwa mabruk, kwa sababu tumesema baraka, baraka yabruku burukan, maana yake ni kupiga magoti. Inshallah mpaka hapa nitakomeka. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.